Bodi ya Rufaa ya Ushauri katika Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Temeke jijini Dar es Salaam imelishukuru Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kwa msaada wa vyakula na vinywaji unavyotoa bure kwa madaktari bingwa na wahudumu katika hospitali ya Rufaa ya Temeke katika kambi maalum ya kutoa matibabu kwa wananchi itakayofanyika hospitalini hapo kwa muda wa siku 5.
Akitoa shukurani hizo, mwenyekiti wa bodi ya ushauri hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke Dr. Charles Buma ameshukuru BAKWATA chini ya kitengo cha dawa na tabligh kwa kushirikiana na taasisi ya Khidmat Umma kutoa chakula kwa zaidi ya wahudumu 500 kwa siku zote 5 za kambi hiyo.
Ni shukuru sana kwa maelekezo ya Mufti kama ambavyo amewiwa atusaidie kupitia wewe kiongozi wao. Sisi tunatoa shukurani kubwa kwa uongozi wote wa Temeke na bodi ya management, bodi ya ushauri ya hospitali. Tumepokea msaada huu kwa mikono miwili na kwa moyo mkunjufu sana. Madaktari wetu pale wanaoendelea na kambi wanatoa shukurani. Tutamwomba mkuu wetu wa mkoa atafikisha salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais.
Mkurugenzi wa dawa na tabligh Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Sheikh Arif Suria amewashukuru madaktari hao bingwa maarufu madaktari wa Mama Samia kwa kutoa huduma kwa Watanzania ambao baadhi yao wana changamoto kubwa za maradhi.
Hivi vile naomba niwapongeze sana madaktari wote ambao wamekuja katika hii kambi maalum katika hospitali hii ya Temeke kwa ajili ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyotaka hii kambi ifanywe, itengenezwe. Lakini pia niwashukuru bodi hii maalum ambayo ya hospitali hii ambayo ndio imekuwa wenyeji kwa ajili ya kuwapokea hiyo kambi maalum, kwa mwenyekiti hapa pamoja na katibu. Nashukuru sana.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na katika michezo tunaelezwa kwamba kufuatia kutokuwa na maandalizi yaliyokamilika kwa nchi mwenyeji wa mashindano ya CHAN ya mwaka 2025 yaliyotarajiwa kufanyika Februari tarehe 1 mwaka huu, shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limetangaza kusogeza mbele kwa mashindano hayo na sasa yatafanyika Agosti katika nchi za Kenya, Uganda na Tanzania.
Shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kupitia taarifa yake rasmi hii leo limetangaza kuahirisha kwa michuano.